Mtazamaji wa VOT Media, kama nilivyosema, tutakupa updates ya kila kitu ambacho kinaendelea hapa, na miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri kabisa, wamekuwa na show nzuri ni huyu hapa, anaitwa Mambise. Sawa, hilo ndio jina ambalo linafahamika sana mtandaoni, lakini tungependa tumjue sasa leo hii jina lake kabisa ni nani, linalopatikana kwenye namba ya NIDA,
Yes, kwenye namba ya NIDA na cheti cha kliniki naitwa Happy Mbise. Happy Mbise.
sio Happiness
Ah, ukiweka NSJ kama ningekuwa dokta itakuwa umeharibu, inakuwa ni happy kama ilivyo.
au si? Sawa, hongera sana, unafanya comedy, kitu ambacho kinaonekana ni kigumu kufanyika, lakini wewe ni mtoto wa kike, sio sababu kwamba tukupongeze, hapana.
Asante sana.
Uwezo unajidhihirisha. Umepokea tuzo. Kwanza pengine mtu ambaye labda hakuona hiyo tuzo, ni tuzo gani
Ilikuwa ni tuzo ya Best Upcoming Comedian, chipukizi kwa Kiswahili.
ile? Imebadilisha nini kwenye career yako?
Kazi imepandisha standard ya comedy. Ya ukipewa tuzo ni watu wanakuonyesha kwamba kile ulichokifanya kilikuwa kizuri.
Sawa
Kwa hiyo kwangu mimi imenipa moyo kwamba kumbe kazi ninayoifanya bado inaenda mjini na watu wanaikubali. Kwa hiyo inanifanya mimi na kuwa na nguvu zaidi ya kuandika seti kali na kufanya kazi na kuwalisha mashabiki zangu kile ambacho wanatarajia kutoka kwangu.
sawa, tunaendelea vizuri hapo. Mimi nachotaka kujua, wapo wanaoithaminisha comedy inaonekana ina thamani na ina thamani kweli, lakini pia wapo ambao wanataka kuichafua comedy aidha kwa maslahi yao binafsi au pengine miemko na vitu kama hivyo, you don't know. Lakini unachokizungumza ndo pengine kile ambacho unakifikiria, kwa sababu hauwezi ukakurupuka tu kuongea kitu kama hujakifikiria mara mbili, kama una akili timamu. Pengine wewe una maoni gani ama wito wako ni upi kwa yule mtu ambaye anaichukulia poa tasnia ya comedy, na wewe uko ndani ya comedy na inakunufaisha kwa namna moja ama nyingine?
Wahenga walisema ukijua unakoenda hata mambo wanaopiga kelele rodi hawezi akakusumbua. Kwa hiyo sisi wenyewe comedian tunajua tunachokifanya. Tunajua audience yetu inatukubali, inajua tunachokifanya pia. Pamoja na heka heka hizo za huko mtandaoni, lakini tumejaza hapa kwa Tuza Viti, tumejaza Arusha kulijaa, Morogoro kulijaa. Kwa hiyo mimi sioni ni mtu tu akishiba ugali wake huko akiamua kuropoka, akiamua kupandisha maelezo yake, it's fresh, lakini sisi hatuyumbishwi na kelele za watu, na tunaomba mashabiki zetu ambao wanatufuatilia wasisikilize watu ambao wana maelezo mengi.
Sawa.
Kuna wengi wanasema comedian sisi tunarundikana. Kama uliwakuta wanarundikana, ulikuwa hapo hapo umerundika, ndio maana ukawakuta. Yeah, kwa hiyo siwasikilize watu ambao wale ambao wanatu appreciate tunawakubali. Na tunajua comedian wana watu piwa. Yaani tunajua kama unajua kuchekesha una watu wako tu watakao kufuatilia. Wasisikilize hizo porojo, sisi tuna mwendo wetu ule ule mpaka kieleweke.
Sawa, ya kumaliza ile mwishoni.
Yes. Okay.
Mambise, umemaliza zako michongo ya chuo, ukarudi maskani. Ukaona maskani michongo haieleweki, ukachekecha ukachekecha, ukaona hapa nidanganye nina mchongo tauni, mzee anipe nauli, ndio hii ikawa starting point ya kusepa na ndo Mambise huyo hapa.
Yeah.
Bana, pengine nyumbani wanachukuliaje huu mchongo?
Nyumbani wame appreciate, yani wamekubaliana na huu mchongo baada ya kuona unataka kutiki. Ehe. Lakini usingetiki wenyewe wangeona tu, wangerudi ile pale kwamba tulikwambia baki hapa mpaka mambo yakae sawa ndio uondoke. Siwezi kuinfluence, siwezi kushauri watu watoroke kwao. Njaa zitawarudisha. Unaweza ukaagiza debe la mahindi kwenu likufuate. Kwa hiyo ukiwa unatoka kwenu ndio ile ile kwamba ukijua unachotakiwa kufanya, focus yako ukifocus nayo ile serious kabisa. Mungu mwenyewe anajua sana namna ya kukubless ili utoke kwenye hiyo mambo ya harakati harakati ambayo haiko sawa.
Asante sana Mambise, najua umechoka na vitu kama hivyo, unataka ukapumzike.
Yes.
Neno moja kwa Watanzania kwa kuwaaga.
Shukrani sana. Neno moja ni kwamba msiache kutusupport sisi comedian, na sisi hatuachi kupambania kwamba tunawachekesha, yani wanapata burudani ambao wanatarajia kutoka kwetu. Wasisikilize ya walimwengu, bora ya walinyama.
Sawa sawa. Hivi sasa show inafuata ni wapi?
Toka hapa tunaenda Mwanza, tunaenda Mbeya.
Mbeya.
Yes.
Ah, mkawasalimie sana Wanyakyusa.
Captain ni Mnyakyusa.
Au sio?
Yeah.
Bwana, big time Mambise.
Thank you, thank you. Asante sana.
Asante sana Happy.
Ukiita hiyo hata sishtuki, ishaanza kunipotea. Mambise tu inanitosha.
Au sio?
Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Tulikuwa na Mambise huyu hapa, amefanya kitu poa sana, imekuwa good, imekuwa well, safi. Watu baki wanafanya vizuri sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote ni VOT Media, wakati wote tumechangamka. Nyuma ya kamera ni Yohana Kipula, imekaa swadakta sana.